Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the
Action.
Yes, my great fans, good afternoon, good evening, good morning. I'm hoping kwenye wewe fan unatuwatch ukiwa, natumai upo salama, unaendelea vizuri, na pia unaendelea kumwomba Mungu ndio atupe miaka mingi ya kuishi kupatana hapa kwa SD. Tunakuja, tuna vibe, tunabonga, tunasaidiana, na kama ni familia zinaenda kuanguka pia guys, mnanisaidia hapo hivyo kwa comment, na ndio mnaweza kunisaidia jinsi ya kusaidiana ama kuweza kuleta marekebisho kwa familia. So vile mnaniona hapa my fans, sijaweza kutoka kwa swimming pool, na maana yenye imefanya nisitoke hapa ni kwa sababu ya ile kisaga. Najua kama wewe umewatch part 1, part 2, part 3, najua wewe umejionea mambo mingi sana ambayo imehappen pale. Na sasa hivi mkiniangalia hapa, nimeangalia katoto kako hapa, nikasikia tu kulia kwa sababu nasikianga wakisema wakati wenye familia inaenda kuanguka, the most important thing ni watoto, sio sasa uhao. Wakati wewe na bwanako imefika pahali mumesikia ni kama hamuelewani, the baddest thing ambapo unafaa kufikiria ni watoto wako. Na ndio maana unasikianga hata ikifika ni mambo ya kotini, tunaambiango aje, tunaambiango it is good. Wakati mnaachana pia mna include watoto wenu pale, na ndio mambo ya maisha yao inakuwa salama. So my fans, huyu mtoto mnaona akicheza hapa ni kumaanisha anapenda mama yake na anapenda baba yake. Na mimi nimejaribu kuketi chini nikasema, my fans, hakuna haja ya kuona watu wakiachana wakati maybe inaweza kuwa suluhisho ya kusaidia vile hao watu wataweza kurudiana. Na hapo ndo nimeweza kuongea na my friend here na pia my other friend here, nikaweza kumweleza nikamwambia, this is not the time to fight because of this little baby here you are seeing here, na wote wakakubali kunisikiza, lakini nikasema ni poa tuweke mambo yote wazi, kwa sababu wakati tutaweka mambo yote wazi, at least ile mwangaza itaweza kujitokeza na tutaweza kujua namna ya kusaidia na namna ya kusolve hii kitu maybe, kwa sababu nasikianga wakisema before tufikishane kotini, it is fine tujaribu kwa wazee, tujaribu kwa chief, tujaribu pia kwa wanaitango wanakijiji. So mi naweza jiita the part of mwanakijiji before this couple ifikishane kotini, before this couple ifikishane kwa chief, wacha nijaribu kuingilia kama mentor tu, kama mtu ambao anataka kuwasikiza. Na najua guys mtawa advise kwa comments, kwa sababu najua sasa washanijua, wamejua Senior Dave, my brother here shajua Senior Dave, mtawa advise hapo kwa comments na wataweza kuweza kusoma message zenu, na ndio at least tuokoe familia. Haja yetu si kuona wakitengana, ila tu tuone wakiweza kusolve. Kuna maswali nitawauliza guys. Ukisikia maswali ambayo nawauliza maybe haikubabi, naomba tu nielewe, kwa sababu lazima niulize hayo ndio tuweze kujua the way forward. Yes my brother, karibu sana.
Asante.
Nashukuru. Ningeomba at least uweze kujiintroduce tena. Najua kuna mtu maybe hakuwa amewatch hiyo part ya kwanza na amekuja kuwatch hii part, maybe anaweza taka pia kukujua.
Kwa majina naitwa Mboro, hiyo ndio jina yangu na ndio nilisema part 1 and I'm a security guy. Mimi nilikuwa nafanya kazi huko Qatar na tuko na mpenzi wangu hapa ambaye nimepata ako na mambo zake, so I'm looking forward to find my things.
That's good. Asante sana madam. Shika mic, maybe you can introduce yourself na ndio tuweze kuendelea.
Okay, mi naitwa Sonia and I'm here with my husband. So we have been having issues since tupatane na these people, but okay, we are hoping to resolve them.
That's great.
That's great. So guys, kwa wewe maybe umeachwa nyuma, ni poa ni kuupdate kidogo niweze kukuambia kwamba these couples you are seeing here ni watu ambao nilipatana nao hapa tu wakiswim, na wakati nilipatana na wao kuna maneno ambayo mnajua mimi nafanyanga ya kujaribu kugift watu, kuwapatia pesa, but ikafika to a point whereby niliweza kufika pale kwa simu ya madam na nikapata ya kwamba kuna maneno ilikuwa inaendelea pale, na mimi nataka tu nimpee time tu aweze kutueleza yeye mwenyewe, atuambie kama ile maneno tulipata ni ya ukweli ama si ya ukweli. Na basi kama ni ya ukweli, najua ataweza kutueleza zaidi ndio tuweze kuelewa.
Ni ukweli, but tunaweza ongea na tusikizane.
Haina shida, naweka tu hapo.
Babe, I just want to say I'm sorry to try to forgive me, like for all those years. Hatuwezi waste hizo years zote, yani we cannot waste it. All I'm telling you is just to forgive me and we start afresh. Mboma like mingi watu uko sana, si ati watu wengi wanakanga na amani tu, but we can resolve it, please, babe.
Okay, madam, before tufike hapo, ningeomba niweze kukuuliza swali moja. Niweze kukuuliza, who is Tony?
Yeah?
Who is Tony?
Who is what?
Who is Tony?
Tony, it's just okay, tuseme tu we used to date before, but now we are not.
Explain us well. Who is Tony?
Okay.
How did you meet Tony? Na
Okay, Tony is just my old, old friend. We have been with him for more than, okay, 10 years, but tulikuwa tu na mapenzi kidogo kidogo ni before nipatane na mume wangu, but I just want to say like, okay, let's forget about Tony. All we are here is not about Tony. We are here to discuss about our future. Yeah, babe.
But you still want me to forget na umekuwa ukitumia pesa zangu na yeye.
Babe, I was just nilikuwa tu namsaidia like, okay, si watu lazima wasaidiane.
Ulikuwa unamsaidia aje and I've been struggling alone, me alone.
Before we reach hapo, my brother, I think it is itakuwa ni very nice tukienda slow by slow so that you can understand the body of this contest.
Eh?
Eh? So madam, huyo Tony nimesikia kwamba mmekuwa na yeye, mlijuana na yeye kabla ya kujuana na mzee wako?
Yeah, tulijuana kitambo sana. Okay, with Tony is 10 years, with my husband is 5 years. So tumejuana na Tony more than my husband. So yeah.
Okay. Na huyu Tony wakati mlikuwa mmejuana naye pale, alijua ya kwamba umekuwa bibi ya mtu?
Yeah, he knows about it. Okay, mume wangu ndio hajui chochote, but okay. I just want to say I'm sorry, niko pole tu.
Ni nini hiyo ilifanya ukakubali kumpenda huyu ukiwa na Tony?
'Cause niliona opportunity and he can make it. Okay. Both of us tunaweza make it.
So you love me because of what I provide, not just to love me by your heart.
Nilimpenda tu like, okay. Not really, si hivyo, like si hivyo babe. Si tuko na mtoi tunalea. Like we can
But you have just said my kid is not my kid.
Okay, ni wako but tumemlea, si amekuwa wako, like what are you trying to prove? Acha drama mbele ya watu please.
Eh? Hata unashindwa mtu anapeaje mtoto mtu mwenye hawezi provide.
Wacha tukuje hapa madam, ningeomba tu utoe YouTube tusipigwe copyright.
Oh, sorry, sorry.
Huyu Tony wakati mlijuana na yeye na ukaweza kupatana na huyu, na kwa sababu kulingana na wewe bro, na maybe before madam atujibu, can you explain us how you get your baby na ukasema ni mtoto wako? Mlipata kabla ya ndoa ama after?
Obvious ukishapendana na mtu na unamtrust ni wako.
Before.
So I never knew kama kuko na mtu mwingine mwenye tuna share na yeye. So the moment alikuwa pregnant, she was there, she introduced to me, akasema ako pregnant, I'm pregnant for you. Na mimi nikakubali because I loved her. So I never knew it's not my baby until now. She has already confessed by her own mouth that I'm not the foster father of the child.
Okay.
Yeah.
So madam,
Yeah.
huyu mtoto ambaye tumeona mbele ya macho yetu hapa, nimesikia ukisema ya kwamba sio mtoto wa Boro.
Ni ukweli?
Si wake. But since amemlea si ni wake.
Kwa nini unasema mtoto si wake na ameishi kujua ni wake?
Okay.
Or what happened?
Okay, mtoi mi sijui kama ni wake ama ni wa Tony, but I feel like ni wake sahi. Ni wake, ni wake.
Mtoto ni wake.
Ni wake. Ajue tu ni wake. Tu si analea mtoto, like what's the big deal about it?
So unaona, she is a confused element.
Naomba tu
She is a
kiburi iende chini.
No, sina kiburi babe, ni nini?
confused element. Ajielewi, ajielewi, and that's why hatuwezi elewana.
Babe, please.
I will make sure we are not. We are not.
Baby,
We are not.
Nakuuliza swali ya kwamba huyu before aende Qatar ulikuwa ushapata mtoto kwa sababu mlikuwa mnaishi naye ama hamkuwa mnaishi naye?
babe. Hatukuwa tunaishi vile, but okay. Alikuwa na kwake na alikuwa na kwangu, so nilikuwa na visit ama yeye ana visit. Yeah.
Kuna ile time tulikuwa tuna move in, tunaona kama anaenda kwake anakaa one day, anakuja kwangu anakaa 3 days. Like that tulikuwa tuna exchange.
So huyu mtoto ambaye unasema sio wa huyu, inaweza kuwa vibaya sana ukisema mtoto si wake na ikuwe mtoto ni wake, kwa sababu huyu Tony hatujui kama atasema ni wake, na mtu ambaye ataumia,
Tony anajua vizuri mtoi ni wake.
so anajua ashafanya DNA
Anajua vizuri ni wa, yeah, tushafanya. Ni wake. Mtoi ni wa Tony, si bibi ndiye anajua
mtoto ni wa nani.
ya mtoto ni wa nani, yeah.
So,
So mtoi ni wa Tony. Ila yeye ndiye babake saizi.
lakini wewe umeishi kudanganya huyu for 5 good years ya kwamba mtoto ni wake.
Si kumdanganya, like okay, si kumdanganya, si alikuwa anataka mtoto. Si mtoi analea. So si alikuwa anataka mtoto.
Alikuwa anataka mtoto. Oh, so wewe ulikujaje kujua mtoto ni wako ama si mtoto ni wako?
Nikapata mimba kibahati mbaya.
Ni yeye alikuja
Mi hata najua saa hii. Najua saa hii akiongea, na ndio maana nilikuwa najaa.
Hii. My brother, unajua kuna vitu nataka tu mziweke wazi ndio tuweze kutoka hii point ya mtoto, sababu mtoto ndiye the body of this.
Nimejua saa hii.
Eh? Wewe umekuwa ukilea mtoto for akona miaka ngapi?
Kuna miaka 4 saa hii.
4 good years ukisema mtoto ni wako na mtoto sio wako, kulingana na vile amesema.
Yes. Yes.
Ni nini hiyo ilikufanya ukaona mtoto ni wako?
Sio unajua ukipenda mtu, yes, ni mimi I catered for everything before niende.
Ni wewe ulimtoa maternity?
Nilimwacha akiwa na 6 months. Nilimwacha akiwa almost kuacha kunyonya.
Madam,
So when you love someone, hadi hata wewe ukipenda kitu, so ukiangalia kitu hata kama unaambiwanga ati mtoto mko na maumbile yake, but ushapenda mama yake na ushapenda mtoto.
Yeah.
Ukimwangalia si obvious utaona kama anakukaa. Yes, you have no alternative when you love.
unajua kitu moja inanistua na relationship yako my brother, ni kwa sababu ya huyu madam. Yeye amesema vizuri sana ya kwamba mtoto sio wako. Hamjai kuwa in disagreement ama in fight ukasikia ametumia hiyo maneno tena?
According to what I have come to learn until now, ni ati women they have a lot of secrets. Na nimekuwa nikiambiwa hivyo. Si nilikwambia at start kuna wenye walikuwa wanasema hata ukienda huu bibi yako utamwacha huku akiwa na nani lazima atakucheza. I have come to understand why walikuwa wananiuliza hivyo. Na nimekuja kuelewa saa hii.
Umeona ni ukweli. Okay, that's good.
Nimeona ni ukweli.
Madam, sasa huyu mtoto since sio mtoto wake, utamwonyesha babake?
Yeah. For now, acha ajue huyu ndio babake. Maybe in future, but si saizi. We have a long way to go.
So Tony hajui huyu mtoto, mtoto hajui babake Tony, anajua huyu.
Si tuna invest, yeah. Yeah. Mtoto ajui. Anajua huyu ndio babake.
Okay, that's good.
Yeah.
Bro.
Anaweza lea babe, like oh, what tunaonyeshaje mtoi, like okay, we are not breaking apart.
Tulisema uache kunibeb.
We are not okay, we are not breaking apart, okay?
Uache kunibeb. Don't call me babe.
Familia inajua, kila mtu anajua that we cannot do this.
Nilikwambia usinibeb tena.
Hatuwezi achana saa hizi. We have too much.
Nilikwambia usinibeb tena.
Tumeinvest too much, like
Nilikwambia usinibeb tena.
babe, please. Babe.
Okay, sawa sawa. So my brother, umekuwa ukituma majukumu yote ya mtoto ukisema mtoto ni
Yes. I have been catering for everything.
What are you going to do now? Are you going to support the baby or you are just going to leave it there?
For now, I'm a little confused because that little one still depends on me. But I will let the court of law to deal with the case.
Okay, that's good.
Yeah.
Madam, sasa imefika hapa.
Yeah.
Mzee inaonekana amekuwa akikutumia pesa
Pesa kidogo.
ya development ya maisha yenu, ni kweli?
Hiyo ni ya daily uses.
Kidhani
Si lazima tumeza mahitaji like.
what was the purpose of you sending money to her? Ilikuwa for the daily usage or it ilikuwa?
For the daily usage and still to empower her. Yeah.
But the economy is too high. What is 100? What is 60K per month? Like, babe, check over.
So the economic was too high, right?
Yeah. It's too we cannot put investment over 60,000.
Unasikia nimemzoesha pesa mpaka akakuwa na kiburi.
Si kiburi, like, sa mbona una overreact sai?
Okay, so to you 60,000 is not money, right?
We are here to solve issues.
Hmm?
Kwako 60,000 ni pesa
Imagine
Sitaki maswali, ni
kidogo.
60,000 per month.
pesa kidogo sana.
Na mtu anasema eish.
Okay, bro, nilipata ya kwamba kuna pesa ulimtumia ya kujenga
Hmm? Hmm? Hmm.
the development for your family, na tumeona ama ile kitu ningetaka kuuliza madam, ile pesa ni kweli uliipokea?
Hmm. Hmm.
Yeah, nilipokea, but for me it was so small. Like hakuna venye ninge invest.
So hakuna kitu uliinvest.
So ni kumaanisha mpaka nyumba hakuna yenye tulikuwa nilikuwa nakutumia kujenga.
Nyumba itakuwa tu, in future itakuwa, for now hakuna.
Hakuna haja na nilisha kutumia pesa.
Babe, like ukiacha una overreact sasa.
Eh? Hebu sikia, nishamtumia pesa za kujenga nyumba na anasema ati itakuwa in future. In future aje na najua hii mjengo ili mpaka iliisha.
So hiyo nyumba haijajengwa, hiyo nyumba
Babe, tutajenga tu like
Ijajengwa aje na nimekutumia pesa.
haijajengwa.
okay, tuko in the process. We are in the process.
Process gani?
Okay, the money was not enough. Like haingenitosha na itoshe nyumba.
Na kwani si uliniitisha pesa za finishing? Kwani finishing ilikuwa ya pesa ya kufanya nini?
Ilikuwa starting, mbona hukuelewa ilikuwa starting.
Starting, finishing, finishing, foundation.
Mi sikuongea mambo na finishing, I said starting.
What? Uliniambia nikutumia pesa ya finishing. Cause ya foundation nilituma, ya materials nimetuma yote.
We'll solve issues baadaye. Okay?
You are pissing me off.
No, no, no. It can't be like that. Like, babe, truly, like, it was so small. The money was so small. Try to understand me, like, babe.
Tufanye hivi.
I think my brother na kuna maswali madamu ako nayo ya kuanza, sababu tumepata ya kwamba mpaka kuna message ameongea na Tony.
This case, eh? Hmm? Yes.
Si unajua nilikupea 2M
Mm.
No, no, no.
ubuy lori.
Mm.
Ni ukweli?
Yes.
Madamu, hiyo 2M ulipea lori ilikuwa pesa ya nani?
Ilikuwa yangu, ilikuwa saving yangu, haikuwa yake.
Wewe ukifanya,
Like, mi nimemwekea hiyo lori ya kuwa ananisaidia na nini, like,
hebu angalia kwa hiyo nini, kwa hiyo app ulikuwa unatumia kutuma pesa, uone umemtumia how much.
Nilimtumia na Western Union, eh?
Ukisearch tu jina itakuletea tu So zote ni toto najua italeta hapo chini. Ulikuwa unatumia Sendwave ama ulikuwa unatumia gani?
I think, let me check. Eh? I think ni, yeah, nilitumia Sendwave. Ndio hii.
Hebu search jina yake.
Naitango Chantel. Chantel. So unaona all these transactions.
Naitwa Shantera Jiko.
Yeah. So transactions zote ni zake.
Hebu twende hapa chini.
Zote ni zake. Lastly, yes.
1.825.
and you say now you're talking about, hiyo ni
Nilimtumia ya mwisho.
1.825.
pesa kidogo sana.
Nilimtumia ya mwisho.
Like, try to understand me. It was so small. Like, babe, economy saini expensive.
Understand aje mtu akiwa ametumia pesa yako kama
How do you want me to survive with six?
So what I will do, my brother, kidogo tu.
If that was so, please.
Mimi nitawacha kidogo. You just talk to your babe. Ujue wewe unajua venye huo na babe na wewe uongee na yeye uone kama mtapata solution.
sahii hatuwezi sikizana. Hakuna haja.
Yeah, let me try to talk to him alone.
Ikishindikana, my brother, I will just ask you to seek further.
Hakuna haja. Hakuna haja. For your information, hata saa zile tuliachana kidogo, nikaenda kuchange, there is a good cop that I called.
A police.
Yes.
Why? For where?
Will come to solve the reasons.
For what? Babe, like, seriously.
Eh?
Babe, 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 please.
Actually,
Babe, please, babe, babe.
no, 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 hapana, hapana, hapana.
Unasikiza nini hawa watu? Babe, like, huwezi fanya hivyo. Sasa unanitia makarao kwa nini?
You are answerable.
We are going to solve it.
Eh?
Like, what do you think?
Hapana, hapana.
Like, okay, this is too much. Babe, please, please, don't go.
Hatuongei na yeye tena.
Skiza sasa, acha drama, by the way.
Hatuongei na yeye tena. No, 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 no.
We are on a camera. Babe, please. Like, babe.
Hii ni interview na ilikuja kutusaidia.
Sawa, babe, si unielewe basi.
Eh? Hapana.
Babe, please.
I don't love you anymore.
Why? We can try to work it.
You costed me. You costed me everything.
Babe, see, yani, for these 6 years, we are going to throw away because of this interview.
You costed me. I have been exhausted. I have been working for 5 years.
I understand, like, babe, okay, I understand.
Eh? All that time I sacrificed for our family.
Okay, I understand, babe. Like, okay, ni sawa, ni understand, like, okay.
Hmm? Na ukaniangusha. Huh?
Okay, nilikosea, but okay, try to understand.
Huh?
We can start it over.
How does one cry and then someone who goes to lean on her or his shoulder au unamwangusha?
You love me, si unanipenda, babe, si unanipenda.
Eh? Mi nilikuwa najua tutasaidiana.
Babe, okay, sikiza basi, si unanipenda. For the sake of the baby, let's see.
Nilikuwa nakupenda. Si ati nakupenda, nilikuwa nakupenda.
Okay. Okay, for the sake of the baby, try to understand me, please.
No.
I'm begging you, babe, please.
No. No.
Babe, please.
No. No, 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 no.
Babe, don't be violent, please, babe.
Hapana, hapana.
Babe, okay.
No, hapana. Hapana. I don't want.
Daddy, please.
I don't want.
Babe, please.
No, no.
I love you.
Don't touch me.
Nakupenda, babe.
Usiniguze.
Babe.
Usiniguze.
Sasa ni unaonyesha watu, okay?
No.
Babe, please.
No, please.
For the sake of our marriage, 5 years, 6 years, like, hii ni 6th year, babe.
No. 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 No.
Tumebuild so, so much together, babe.
No. You are answerable. You are answerable.
Okay, babe, baby, baby, please.
Don't babe me.
Baby, please.
Na nimekwambia usinibabe.
Babe, please.
Usinibabe.
So my brother,
Ako answerable. I've already called a cop.
ofisa amefika.
Anafika. Ndio ako hapa kwa gate. Ako hapa kwa reception.
Like, babe, why, babe?
Ako kwa reception anakuja.
Why, babe?
No.
Like, no, babe.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
It's ndio.
Like, babe, please.
That's all.
Lazima watarudisha vitu.
No, don't babe me.
No, babe, don't.
Don't babe.
Babe.
Si wewe uko na evidence.
I have the evidence.
Nimekuwa nikimtumia pesa.
Babe. Babe, please.
Hata hii simu pia tunahitaji for the
Eh?
Uh-uh.
Eh?
evidence.
Eh?
Babe, please.
Although nimetuma message hapo.
Babe, please.
Yes. Yes.
Babe, uh-uh. Huwezi kuwa hivyo.
Huyo Tony lazima utaprovide.
Hata ndio huyu amefika.
Uh-uh.
Huyu karau amefika.
Babe, no, babe, babe, no, babe.
Hebu niache. No.
Acha aende sasa.
Babe.
No, no, no. Leave me.
Si umpeleke. Officer, kuja.
Leave me. Kuja, kuja afisa.
Babe.
No.
Eh, ni yeye huyu, ni yeye huyu.
Eh, si ndio huyu amefika.
Okay.
Afisa kuja.
Acha aende ashikwe.
Don't beg me please.
Babe, babe, please, babe, please.
Don't beg me. No, don't beg me.
Babe.
Ofisa, fanya kazi yako.
Uh-uh, huwezi achilia nishikwe, babe.
You are answerable.
No.
No.
Fanya kazi yako ofisa.
Uh-uh, babe, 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 babe.
Hapana.
No.
Director.
No.
Usionyeshane ofisa na bunduki bana, tutapigwa strike.
Babe.
Eh.
No.
Why you fighting? Eh, shikwe, ende huko ndani. Sawa sawa.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV.